Kwa sababu mtumishi wao yule wanayemwita baba, jamani, amekamatwa siku ya leo ya tarehe 27 mwezi wa 4 mwaka 2023.
E bwana, Pastor Ezekiel Ombok Odero amekamatwa na afisa wa polisi na hivi sasa anashikiliwa, huku wale watu 100 ambao walikuwa katika ile eneo la kanisa lake pia wakiwa evacuated na kutolewa, kisha watasaidia polisi kufanya uchunguzi, au sio?
Ndiyo. Nam. Ndiyo. Alright. Ndiyo.
And I don't know bro, but uchunguzi ufanywe na kama kuna makosa hatua ichukuliwe bila kuegemea upande wowote.
Ndiyo.
Sio kama tunaelewana?
Correct. Ndiyo.
Na unajua sasa hivi simu zinatembea sana, but I think kuna watu inabidi watumike kama mfano, ili kama kuna watu ambao wanapanga kufanya vile au wanapanga kuwadaa Wakenya ambao wako na shida, e bwana, waogope.
Ndugu yangu, kuna kukamatwa na kukamatwa kwa Ezekiel. Sijui kama unaelewa.
What do you mean?
Ingelikuwa ni mtu mwingine watu wanasema amekamatwa, ungemuona kwenye handcuffs. Sijui kama unanielewa. Angekuwa roughed up. Sijui kama unanielewa. Lakini mtumishi wa Mungu Ezekiel amefika police station na Lexus 570.
Naam. Lakini si anaongozwa na maafisa wa polisi na Biblia yake mkononi.
Boniface Mwangi ameweka picha ya Mackenzie pia yeye kwenye gari akiwa amepanda gari la polisi, lakini sijui kama unanielewa.
Kwa hivyo kuna kukamatwa.
Na kukamatwa kwa wahubiri.
You know the problem is, Luos, you don't get arrested.
What happens?
We are only taken under law. That's on a lighter note, by the way.
Mwanangu Kasolo ameandika kwenye Facebook yake.
Amekasirika sana ni.
Stephen Kasolo Kitole, baba, maana uliahidi hautomwacha mtumishi wako, basi kama hana kosa lolote mtetee. Wacha Mungu yule amekuwa akimtangaza aonekane. Usifurahi juu yangu mwanangu.
Usifurahi juu yangu.
Kuna mtoto wa kike anaitwa Mresh Babes akamwambia wakimalizana na pasta waingie wachunguze waimbaji wa gospel.
Kasolo, inakuwaje bro?
Yes. Ishakuwa ndugu yangu, niambie.
Mi naitwa Billy Mia na kupigia simu kutoka Radio 47. Niko na mwenzangu anaitwa Mbaruk Mwalimu.
Eh, baba.
Uko aje?
Niko vizuri?
You are live on air bro.
Haya, leteni ombea sasa.
Unasema upewe umbea.
Tumeona Facebook post yako bro, ukisema kwamba wasionee mtumishi wa Mungu.
Ehe. Ehe.
Pengine mbona nini kilikupelekea ukaandika ile posti?
Maana yule mtumishi amefanya mambo makubwa sana ya kusaidia wakati ya kukuwa na chakula. Niliona mimi mwenyewe simjui, ila niliona akipeana chakula.
Naam.
Okay.
Mbona wakati kama ule hatukuletewa kama breaking news, mtumishi wa Mungu anafeed watu? Mbona tunaangazia ubaya wa mtu kila wakati, tusiangazie uzuri?
Okay. Kwa hiyo binafsi wewe humjui mtumishi Ezekiel.
Hapana, sijai muona Ezekieli kwa macho yangu, ila napenda huduma yake, napenda vile anavyosaidia, ana moyo mkubwa.
Naam.
Okay.
So
Lakini Kasolo,
Eh, baba.
yupo mmoja amekujibu akasema wakimalizana mapasta waingie kuchunguza waimbaji wa gospel, na wewe ukamwambia wakimaliza na sisi wachunguze makahaba pia, hope hata wewe huko ndani. Hivi ndugu yangu, nini kimepelekea mpaka wewe kuongea hivyo?
wakimwaga ugali tunamwaga mboga kwa mpigo.
Tunamwaga mboga. Maana mimi ni mwanadamu, lazima pia nijihisi ya kwamba nimeumia. Yule msichana ameongea vibaya na mimi nikamjibu vibaya.
Wajua siku hizi hakuna kuogopa ati wewe kioo cha jamii.
Hapo sasa.
Kioo cha jamii ukwaju.
Hapo. Ai, akibra mambo.
Sasa Kasolo, maoni yako tu ndugu yangu, wewe ni msanii wa gospel, naona juzi umeoa, kila ambacho kinaendelea hapa nchini hususan kule Shakahola, na najua kuna watumishi wa Mungu ambao pia wanatumia Wakenya ambao wako desperate vibaya.
Baba we. Nguvu za giza.
Pengine una ujumbe gani kwa serikali, kwa mapasta kama hao na Wakenya ambao basi wanaweza fall katika trap kama hizi?
Mimi naweza sema tuombe sana. Wale watu wameokoka, tunakuwaga na kitu inaitwa discernment spirit.
Yes.
Ukijihisi ya kwamba huyu mtu sio sawa, usiende kwake, maana haja kukujia kwa nyumba yako.
Naam.
Ni kama leo nikiwa na duka la kuuza vitu mbaya, bangi na vitu, mwenye anataka ndo atakuja, mwenye hataki hatokuja. Kama hawangeenda pale hawangeathirika. Walioenda kule wao ndo walijipeleka.
Naam.
Serikali nayo pia mimi naweza sema tu ifuate sheria vile inavyofaa. Mahali wanaona kuna shida watekeleze, na pia mahali wanaona mtu anaonewa wamtetee.
Naam.
Basi kama Ezekiel anaonewa, serikali imtetee.
Shukran sana Kasolo kuongea nasi hapa Radio 47.
Barikiweni ndugu zangu, asante.
Barikiwe pia paka kuku wa jirani waame kwako watage mayai.
Gostika na Captain Mwashumbe na Mkamburi Chigogo katika Breakfast 47.
Do you know a lady goes by the name Mkamburi Chigogo?
Ah, hapana. Unajua nimekuwa na tusichana sasa siwezi jua specifically ni mgani.
Ulichukua pesa zake at the same time ikakuja Mombasa pale vile.